Sema ntendeje na wanangu, oya we na wanangu.
Ukweli ulio wazi kwamba bila maendeleo endelevu yenye tija katika sekta ya kilimo, amani na utulivu tulionao utatetereka. Kwa nini? Kwa sababu utadhoofisha sekta ya kilimo, na ikitokea hivyo basi itaathirika hali ya uhakika wa chakula, na uhakika wa chakula unapoathirika, basi mifumuko ya bei itazuka kwa kile chakula kidogo kitakacho kuwepo.
Dr. Shein amesema hayo katika ufunguzi wa maonyesho ya Nanenane yaliyofanyika Langoni, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, ambayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi pamoja na wananchi wengine. Dr. Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kuzingatia umuhimu wa uhakika wa chakula na lishe na uimarishaji wa kilimo endelevu, imekuwa ikitekeleza kwa vitendo sheria nambari 5 ya mwaka 2011.
Serikali yetu hii imekuwa ikitekeleza kwa vitendo sheria namba 5 ya mwaka 2011 ya uhakika wa chakula na lishe, The Zanzibar Food Security and Nutrition Act. Lengo la sheria hii ni kuandaa mazingira mazuri itakayowezesha Zanzibar wakati wote kuwa na haki ya kupata chakula cha kutosha na lishe iliyo bora na inayokubalika kwa mujibu wa mila zetu na silka zetu.
Dr. Shein amesema kuwa serikali imelipa kipaumbele suala la uchumi wa bahari, yani blue economy.
Katika kuimarisha bandari za Zanzibar, nayo ni sehemu ya uchumi wa buluu. Huwezi ukajivuna kama huna bandari mpya za kisasa. Ndio maana tunajenga Pigaduri, bandari mpya, ili tuweze kusafirisha mazao yetu ya baharini na ya kilimo.
Rais Dr. Shein ameeleza kuwa kwa upande wa sekta ya uvuvi, mipango ya baadaye ni kuanzisha ujenzi wa diko na soko la kisasa la samaki katika eneo la Malindi. Rais Dr. Shein amewanasihi wananchi kwamba waendeleze ustaarabu walionao wakati watakapokuwa wanashiriki katika shughuli za kampeni za uchaguzi zinazotarajiwa kuanza hivi karibuni.
Leni tuingie kwenye uchaguzi kwa furaha, kwa bashasha, tukiwa bado tunapendana. Ni jambo la kistaarabu letu sote, si jambo la kuzozana, si jambo la kukebeana na kuja kupigana.
Naye kaimu waziri wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Haji Omar Kheri, amempongeza Rais Dr. Shein kwa wazo lake la kuanzisha maonyesho hayo.
Kwa madhumuni ya kuiendeleza sekta hii ya kilimo, uliamua kwa makusudi katika kipindi cha miaka 3 nyuma kwamba tuwe na maonyesho ya Nane Nane. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa wazo lako.
Mapema katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mariam Abdallah Sadala, akaielezea kauli mbiu ya maonyesho hayo mwaka huu.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni tudumishe amani na utulivu kwa maendeleo ya sekta ya kilimo nchini. Mheshimiwa, kama alivyosema ustadhi, rasilimali kubwa waliotufanyia amani, Mheshimiwa.
Katika ufunguzi huo, Rais Dr. Shein pia alipata fursa ya kutembelea mabanda ya maonyesho pamoja na kujionea vifaa mbalimbali vya uvuvi, kilimo na ufugaji na kupata maelezo, ikiwa ni pamoja na kuyazindua matrekta mapya 20. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.